Kilimo ni moja ya sekta muhimu katika mikakati ya serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuleta maendeleo na mageuzi makubwa nchini. Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe ameeleza dhamira ya serikali na hatua ambazo wanazichukua, na amesema kwamba wameanza majaribio ya kuboresha uzalishaji wa pamba katika mikoa ya Tabora, Shinyanga na Simiyu kwa kuhakikisha vijiji vyote 40 vinapata matrekta, maafisa ugani kupitia BBT na matumizi ya drone kwa upuliziaji wa dawa. Lengo, anasema Mheshimiwa Bashe, ni kutathmini matokeo kabla ya kupanua mradi kwa mikoa mingine, huku tukifanya majaribio kama haya kwa zao la korosho. Tunajenga vituo vya mechanization spraying na huduma za ugani ili kulinganisha uzalishaji wa mkulima anayetumia teknolojia hizi na aliyefanya kilimo cha kawaida mwaka uliopita. Pia anaendelea Mheshimiwa Bashe, tunahamasisha hiyo Precision Agriculture kwa kuondoa upuliziaji wa mabomba, kupunguza athari za kiafya kwa wakulima na kupunguza gharama za uzalishaji. Matokeo ya majaribio haya yataongoza utekelezaji wa mpango huu wa kitaifa, amesema Mheshimiwa Bashe katika ukurasa wake wa X.
Hapa ni eneo ambalo uzalishaji mkubwa katika ukanda huu wa kanda ya Magharibi. Eneo hili ni eneo la katika uzalishaji wa pamba ambapo wakulima kwa sasa wako katika kalenda ya kupulizia dawa za kuua wadudu ili kudhibiti wadudu waharibifu waweze kuangamia.
Naitwa Samuel Mfanya, naona tunatumia pampu za juu na shamba langu vizuri, nimefurahia sana kwa kazi ninayofanya sana. Mwaka huu natarajia niweze kupata kilo 4,000 miezi 3.
Kwanza uwepo wa hawa maafisa kilimo ambao wa BBT ambao tunasema, ikumbukwe ya kwamba zamani unaweza kukuta kwamba ili mkulima aweze kuweka vizuri lazima asogezee teknolojia karibu, lakini sio teknolojia tu, pia hata yule mtu ambaye anamsaidia kutengeneza teknolojia ambayo ni mtaalamu wa kilimo. Sasa hivi kwa kila kijiji na afisa kilimo wa BBT. Kwa maana gani? Mkulima anakuwa na mtaalamu karibu zaidi, kwa hiyo anampa ushauri kwa karibu sana katika kutunza zao lake. Hilo la kwanza. Kwa uwepo wa hawa watu umesaidia sana. Kwa mfano kwenye hapo awali nyuma unaweza kukuta kwenye kata moja kuna afisa kilimo mmoja na kata moja inaweza na vijiji vitatu, vitano au vinne. Sasa ufikiaji wa wale watu unakuwa ni mgumu, ila sasa hivi kwa sababu wataalamu wamekuwa karibu kabisa na wakulima, kwa hiyo tuna imani katika utendaji wa kazi ukiwa wake tutapata mavuno zaidi kama kawaida.
Bodi ya Pamba imesaidia kuongeza wataalamu pia kutuletea wataalamu wa BBT ambao wakishirikiana pamoja na wakulima wawezeshaji. Kwa kila kijiji tumepata wakulima wawezeshaji wawili ambao tumewapa zana za kusaidia kufikisha taarifa kwa wakulima, baiskeli kwa kila mkulima. Kwa hiyo mwezeshaji, ambapo hiyo haikuwepo kipindi cha nyuma. Kwa kushirikiana pia na maafisa kilimo wa serikali, basi unakuta kwamba wakulima watafikiwa kwa wepesi zaidi.
Kwa majina naitwa Leila Hamisi Jaji, ni BBT wa kijiji cha Mwanyani, kata ya Mwataji, wilaya ya Kishapu. Mbinu za kuhakikisha wakulima wanaadapti utaalamu wetu, tulikuwa tunatumia mbinu za kuwakusanya pamoja, tunaongea na mwenyekiti anawaita, alafu tunawaelekeza umuhimu pia wa kutumia huo utaalamu wetu na madhara ya kutumia utaalamu.
Tukaanza kuleta wadudu kwa wakati pamoja na haya madrone pamoja na poza katika hali ya upuliziaji kwa wakati. Kwa maana gani? Tunapowashambulia wadudu mapema, ina maana ile athari katika mazao itakuwa imepungua, na hivyo tunaweza tukapata mavuno mengi zaidi kwa msimu huu. Na ikumbukwe msimu wa mwaka jana na msimu wa mwaka huu, kwa mwaka huu tumetumia effort kubwa sana. Kwa mfano, mwaka jana tulikuwa na hizi ndege nyuki mbili tu.
Sasa hivi tunazo saba, ambazo hizo zote ni jitihada ambazo serikali inaongeza ili kuweza kuwafikia wakulima wengi kwa wakati mmoja ili kuweza kupata mavuno kwa wingi. Kwa safari hii tunategemea kulingana na ekari kwanza ni nyingi tofauti na mwaka jana, lakini pia hata teknolojia tumeleta nyingi zaidi, lakini uwepo katika maeneo haya, hii yote kuongeza zile juhudi katika kuongeza uzalishaji.